Soka ni mchezo mmoja wa ajabu sana. Kuna muda unakupa matokeo bora na wakati ujao utakupa maumivu ya msimu mzima. Ndiyo soka lilivyo, nyakati zake uwanjani zinabadilika sana. Achana kelele za mashabiki wa Yanga kuhusu Yikpe. Kwa sasa kuna kiumbe mmoja anaitwa Morrison. Huyu anashikilia mioyo ya mashabiki wengi wa Yanga kwa sasa. Nyakati hazigandi, siku zinakimbia kwa kweli. Kwa sasa Morrison ameugawanyisha mioyo ya mashabiki wa Yanga pale Jangwani. Wapo wanaomuona msaliti na wapo wanaomuona ni njia moja ya kutaka kuwashawishi viongozi wa Yanga umpe pesa ya kutosha ili kuendelea kuitumikia timu. Kuna muda nilikuwa nawaza sana mchezaji kama Morrison angewezaje kucheza michezo yake miwili ya kwanza bila mkataba. Akili yangu na mahesabu yangu yanakaa haiwezekani kwa aina ya mchezaji kama Morrison kufanya hivi. Niliendelea kuwaza zaidi ya Yanga ameamua kufanya hivi kwa kuwa walikuwa hawana pesa ya usajili juu yake, au walihitaji kwanza kujiridhisha ndipo wampe pesa na mkataba. Inashangaza kidogo. Kwa sasa Morrison amekaa katikati ya jangwa, anajaribu kupambana na hisia zake na hisia za mashabiki. Ameomba kuvunja mkataba na Yanga. Inashangaza sana. Unawezaje kuvunja mkataba na timu ambayo hujatumia wala hata nusu ya mkataba wake wa miaka miwili uliosaini na Yanga? Dunia sasa mpira ni mchezo wa biashara, lakini kwa hapa Morrison atakuwa ni kesi ya kujibu. Anahitaji kuacha Yanga ambayo tayari inaanza kujijenga kupitia yeye, Yanga ambayo imeweka tumaini kubwa katika yeye. Kuna muda tukubali kuwa tunakosea sana kuwabana hawa wachezaji wa kigeni katika mikataba. Leo mchezaji anahitaji kuvunja mkataba ili aweze kuondoka, wakati katika mkataba wake hata nusu ya mkataba hajaumaliza. Natabasamu sana kisha nasema katika elimu hii wazungu wametuacha mbali sana. Wenzetu wanajua sana namna ya kuwabana wachezaji wao katika mikataba, na ndiyo maana hata wakiuza mchezaji thamani yake inakuwa kubwa sana, kwa sababu walishafanikiwa katika hayo mambo. Tujifunze, na nadhani mbele tunaweza kuwaona hawa wachezaji wa kigeni na hata wazawa pia. Acha nitoe mfano, mchezaji kama Mbwana Samatta leo hii hawezi kutaka kuvunja mkataba na Aston Villa kwa kuwa hata nusu ya mkataba wake hajaufikia, hivyo inakuwa ni ngumu sana kwao kuruhusu hilo litokee, labda wenyewe waamue kumuuza. Wenzetu wamefanikiwa sana katika mambo kama haya. Hivyo kwa Morrison mimi siwezi kushangaa kwa kuwa soka letu limekosa misingi mizuri sana ya kuwalinda au kuwabana wachezaji katika mambo ya kimkataba. Hivyo kesi kama hizi za wachezaji kuomba kuvunja mkataba itakuwa inaendelea kila siku. Kwa sasa acha niendelee kusubiria hii tamthilia Morrison na Yanga itaisha wapi. Muda unaniambia Morrison ataondoka Yanga, maana Yanga hawakubali kuona mchezaji anakuwa juu ya klabu kwa namna yoyote ile. Naona Yanga watafanya biashara na Morrison ya kununua mkataba wake na kuondoka zake. Ila kwa sasa acha niseme Bernard Morrison unapogeuka dhahabu pembezoni mwa Yuda. Imeandaliwa na Kasgogan Brian, ila unaweza ukamfollow katika Instagram, andika mrope_10, na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu 19.